Hongera kwa kazi nzuri ulioifanya. Na kwa mtu yoyote atakayethubutu kupita kwenye njia zangu, hii ndio itakuwa halali yake.
Endless love, endless love, endless love, nitakupenda leo.
Liana, unafanya nini huku nyuma? Eh? Kinachokufanya ulia ni nini? Unaletea uchuro kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo unataka majirani wote wanione mimi kama mbaya na kutesa, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Kuhusiana na swala la kusoma, sahau kabisa. Maana hatuna pesa ya kuendeleza masomo yako. Halafu, kwa nini unashindwa kunielewa? Hivi kuna wangapi waliishia njiani kwenye masomo yao lakini wana maisha mazuri tu. Na familia zao zinawafurahia. Hapo ulipofikia kama mtoto wa kike panatosha.
Lakini shangazi, wewe unajua kabisa kuwa mimi nina ndoto kubwa sana. Na pia nasoma kwa bidii kwa ajili yenu. Natamani siku moja niwe msaada kwenu.
Sio lazima usome ndio uje utusaidie baadaye. Unaweza kutusaidia hata kwa njia nyingine. Kwanza nishachoka kukusikiliza. Ingia ndani haraka. Nenda ndani. Shule, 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 unajua shule. Go, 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 go. Mchezeni. Shule walisoma watu ndio ije wewe. Shenzi mmoja wewe.
Karibu sana dada, habari yako?
Wewe ndo Lemi?
Ya, bila shaka mimi ndo Lemi.
Okay, mimi ni mtoto wa mwenye nyumba. Na ujio wangu huu nimekuja kuchukua kodi.
Oh, kumbe muda umeshafika sister, eh?
Kwa hiyo unachojua wewe ni kutumia hiki chumba tu. Kuhusu kodi wewe huna habari nayo. Anyway, nipatie changu niondoke.
Naelewa. Tena nakuelewa vizuri sana dada yangu. Lakini ningeomba unipatie muda kidogo. Na kwa hili nitakupatia pesa yako yote. Pengine mpaka baadaye nitapata chochote kitu nitakupatia pesa yako. Naomba nivumilie kidogo tafadhali.
Wewe mpoze nini? Ina maana siku zote unakaa hapo ulikuwa unajua hii nyumba ni ya urithi. Hivi nyewe kaka wengine mpoje? Nisikilize. Habari za kuzungushana mimi siwezi. Kama mzee aliwazoesha hivyo, sio mimi. Tutagombana nakwambia. Na nikirudisha tena mguu hapa, nikute pesa yangu.
Nakosa gani? Mbona changamoto zimenielemea? Lo, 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 lo.
Vipi? Udemu alikuwa anajipia gani?
Da, mwanangu yaacha tu. Ni mtoto mwenye nyumba. Na hapo ulipomuona amekuja kuchukua pesa ya kodi, ameagizwa na mzee wake.
Katika siku ambazo umeninogesha, leo ni namba moja. Hakika nimeenjoy sana mpenzi wangu. Umenipa vitu vyenye utofauti mkubwa.
Ni jukumu langu kuhakikisha unakuwa sawa baby. By the way, mbona hapo bado sana, ndo kwanza nilikuwa naanza.
Serious?
Yes baby, sikutaka upagawe sana, nitaka upumue kwanza kidogo.
Asante sana mpenzi wangu. No, basi tufanye hivi. Kwa ajili yako.
Asante baby.
Usijali baby, hilo ni jambo dogo sana, lakini naomba ujiandae, maana huu ni muda mdogo wangu kutoka shule. Sitopenda kukute hapa.
Kwani ni vibaya kinikuta mimi hapa? Mimi si yake.
Of course naelewa, lakini sina maana mbaya. Muda wa kukutambulisha kwake bado haujafika. Kwa hiyo naomba uondoke kwanza. Muda ukifika mtafahamiana tu, hata usiwaze. Kwa naomba ujiandae, usinune.
La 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 la.
Sawa?
Sawa baby.
Kwa nini mimi?
Leo tumeandika notes nyingi za history Liana. Si unajua tena safungafunga alivyo. Yaani kuanzia ameingia asubuhi mpaka break zote kazimaliza darasani.
Daftari hizi hapa. Hata usijali rafiki yangu, nitajitahidi kuandika notes zote na kumaliza. Si unajua sina chaguo lingine.
Sasa Riana, utaendelea kuziandika hizo notes na kuziweka ndani mpaka lini? Maana shangazi yako hataki kabisa usome.
Mary, mimi siwezi kuacha shule hata iweje. Soon nitarudi shule. By the way, hizi ni changamoto tu, zitapita. Alafu pia mjomba ameniahidi kuwa atanipambania na atapambania elimu yangu pia. Kwa hiyo nitarudi tu, wala msijali marafiki zangu.
Tutafurahi sana ukirudi shule Liana, maana tumekuwa wapweke sana kipenzi. Alafu nimekumbuka kitu shoga yangu. Leo yule mwalimu wa biology kaja darasani na maswali yake yale. Advertise swali la kwanza tu, what is genetics? Nilikukumbuka sana rafiki yangu. Yaani huwezi amini. Si akasema wote tusimame na atakayejibu swali ndo atakaa. Nilihisi haja ghafla shoga yangu.
Ehe, ikawaje?
Nilijaribu kujibu japo kwa mbinde.
Poleni sana rafiki zangu, lakini ngoja mimi niwahi nyumbani, maana si mnamjua shangazi yangu jinsi alivyo, na nimeondoka pale bila hata kumuaga. Tutaonana baadaye.
Uwe nawe na shangazi yako, kazi unayo udugu wangu.
Sawa wasomi, nitakuja baadaye kurudisha daftari baada ya kumaliza kuandika notes. Nadhani tutaongea vitu vingi sana.
Basi sawa, wewe nenda kapambana.
Nene sunganya mene ndapulike lukani nene nene sunganya menene ndapulike lukani amaviga magaya wema.
Shikamoo shangazi.
Shika ya kwako kama unaiona tamu, tena ishikilie kabisa na usiiachie.
Hivi nikikuuliza unatoka wapi unajibu la kunipa wewe? Yaani mtoto wa kike kuto kutembea tembea kama winga. Kwa hiyo unaona saizi hutaki kuongozwa, unajiona umekuwa sana eh? Hata hivyo mjomba wako ndio ana makosa, amekudekeza sana. Hebu toka mbele ya macho yangu, sitaki hata kukuona.
Moyo kichaka hubeba mengi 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 mengi, nafata na kuishi kama nayotaka.
Shangazi, mbona nimeangalia chakula ndani lakini sijakiona?
Nakuona bosi, umetoka kazini, unamuuliza dada wa kazi kuhusu chakula. Sasa nisikilize, leo utakula miguu yako. Yaani mimi siwezi kukaa jikoni nikampikia chakula mtu mzima kama wewe, siwezi kabisa. Kwanza ulivyokuwa una heshima, mimi naosha vyombo hapa, unanisimamia hapa, unaanza kuuliza masuala ya chakula. Haya, njoo oshe vyombo hapa. Nimesema njoo umalizie vyombo, unisikie?
Kwa nini mimi nakosa gani? Mbona changamoto zimenielemea? Lo, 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 lo. Moyo unasononeka, maumivu makali, nafsi yalalamika.
Habari yako Shem?
Safi, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, pole na kazi.
Asante sana. Nilizoea kuona mkiwa na Liana kila mkitoka shule, lakini leo mjaongozana naye. Kusema kweli, hii swala inaniumiza sana. Unajua rafiki yako Liana anapitia changamoto nyingi sana ambazo zinaniumiza kiukweli. Mimi kama mwanaume wake natamani ningekuwa na uwezo ningemsaidia, lakini sina kitu zaidi ya uhai pekee. Pipi, hakuna kitu kinachoumiza kama kumwona mtu unayempenda anapitia changamoto nyingi afu huwezi kumsaidia.
Shemeji, hutakiwi kukata tamaa kiasi hicho. Endelea kutafuta pesa, ipo siku utafanikiwa Shem. Liana anakupenda sana na anaelewa kuwa huwezi kumsaidia kwa sababu huna chochote kwa sasa, lakini usichoke kumpenda, hiyo inatosha kwake.
Lakini itakiwa niwe kipaumbele kuweza kumsaidia katika hili janga. Unadhani kama ningekuwa na pesa ningeshindwa kumsaidia kutimiza ndoto zake? Ningemsaidia kwa sababu nampenda sana Liana.
Pole sana Shem, lakini unatakiwa uwe jasiri, ili nadhani litapita tu.
Asante sana Shem kwa maneno yako, nimekuelewa.
Basi sawa, wewe endelea na kazi, wacha nikuache.
Sawa, safari njema.
Okay, bye.
Hivi Tunda rafiki yangu, kwani unajisumbua sana?
Kujisumbua? Kujisumbua kivipi?
Nyumbani kwenu kuna kila kitu Tunda, ila bado eti unabeba begi unaenda kusoma, wakati ulitakiwa kutulia na kuendelea kusimamia miradi ya mamako, au ukafungua biashara ukaendelea kupiga pesa zako na maisha mengine yakaendelea.
Siwezi kufanya vitu kama hivyo Neila. Mi napenda sana kusoma na nina ndoto kubwa sana hapo baadaye, na ndio maana napambana kwenda shule kila siku. Na asikwambie mtu Neila, education is the key to success.
Ah bwana, Usinitukane hicho Kiingereza chako. Hivi Tunda, huoni kama eji inazidi kwenda? Huo muda unaopoteza kwenda shule ungewekeza kwenye kutafuta pesa, ungekuwa mbali sana shoga yangu. Ila siwezi kukulaumu kwa sababu nyie watoto wa matajiri akili zenu zinakuwaga finyu.
Laiti ungejua umuhimu wa elimu, usingesubutu kuongea hayo maneno yako.
Haya bwana msomi wangu, twende tuondoke, tutaenda kuachana huko mbele ya safari. Lakini mimi ukweli nishakwambia, hata unune utajua mwenyewe.
Ila Neila, niache basi nisome.
Mume wangu, karibu chakula.
Asante sana mke wangu. Nina imani chakula cha leo kitakuwa kitamu sana.
Sijawahi kukosea.
Ah. Acha.
Oh.
Alafu mbona Liana simuoni hapa? Yuko wapi?
Liana hayupo. Na kiukweli kabisa Liana kabadilika sana sasa hivi mume wangu. Yaani sio yule Liana ambaye tunamfahamu sisi. Kwanza sasa hivi hashindi nyumbani. Ukitoka asubuhi na yeye anatoka. Yaani hizi kazi za nyumbani ni mimi nazifanya. Yaani yeye sasa hivi amekuwa kama bosi.
Sasa kama ameanza kuonyesha tabia hizo, wewe kama shangazi yake ushawahi kumweka chini ukaongea naye?
Mimi siwezi kuongea naye. Maana yeye sasa hivi ameshakuwa mtu mzima. Na kingine naogopa hata kuongea naye kwa sababu atanivunjia heshima. Yeye aendelee kuishi anavyotaka, dunia itamfunza. Na haya yote wewe ndio sababu. Maana ulimdekeza sana huyu binti.
Basi sawa, ili swala niachie mimi. Nitamweka chini, nitaongea naye na atabadilika tu. Naomba uniandalie chakula mke wangu.
Baby, nimekuletea chochote kitu hapa. Nadhani kitakufanya uweze kuwa sawa.
Lakini babe, si nitakuwa nimekuharibia bajeti yako ya leo?
No baby, tuketi. Aya, unaweza kula sasa.
Moyo kichaka hubeba mengi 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 nafata na kuishi kama nayotaka.
Chukua na soda.
Hisia zangu, mapenzi yangu yana sababu kubwa kubwa.
Remi, nakupenda sana. Nakupenda kwa sababu unanijali. Najua una kitu lakini still unapambana kwa ajili yangu.
Hata mimi nakupenda zaidi. Na kiukweli huwa naumia sana pindi unaponiambia shida zako afu nashindwa kukusaidia. Unajua wewe ndio unanifanya niwe na furaha. Sasa kama ukiwa huna amani, mimi napata wapi nguvu ya kuwa na furaha tena? Nikuombe kitu mpenzi wangu,
Omba tu wala usijali.
tafadhali usinikatie tamaa. Bado napambana kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yetu ya baadaye. Nina imani ipo siku isiyokuwa na jina, na sisi pia tutakuwa na chetu.
Amina. Na mimi pia nina imani ipo siku tutakuwa na chetu kipenzi changu.
Basi sawa, wewe endelea kula. Baada ya hapo tutaendelea kuzungumza.
Endless love, endless love, nitakupenda leo na kesho.
Ona changamoto zimenielemea. Lo, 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 lo. Moyo unasononeka, maumivu makali, nafsi yalalamika, usiku silali. Kwa nini? Nakosa gani? Au sina haki ya kusoma kama wengine? Moyo wangu umevunjika vipande. Nafsi imepasuka vipande. Endless love,